Babe, hebu kuja.
Yeah.
Yaani umetoka wapi?
Siji, nilikuwa nimeenda kubuy vitu, nilikuwa nimeenda kubuy.
Hapa tu chini, hapa tu chini. 30 minutes surely, 30 minutes.
Ati 30. Eh, babe surely.
Mimi nilikuwa naangalia saa. Nilikuwa naangalia saa.
Hapa tuko barabara hata haijamaliza 10 minutes.
Baby, kama unaenda mahali, ende che ufanye chenye ulikuwa unafanya alafu urudi ndio uende shughuli zako.
Hakuna. Wewe uko tuna zako. Sasa hapo kwa barabara hata 10 minutes hazijaisha 30.
Hiyo michezo hapana, mimi sitakubali hiyo. I won't. Hello guys. I want to prank my wife.
Yaani hiyo time yote
Time yote?
umekuwa wapi?
Eh. Kwani kuna mahali kweli naweza pitia tena?
Eh?
Kuna mahali naweza pitia tena?
Si umekuwa umechelewa bwana. Hmm?
Ai! Hii kutembea nimetembea haraka.
Ati umetembea haraka? Eh?
Hii kutembea nimetembea haraka shwari.
Hadi mtoto amelia amesumbua hapa sana bwana. Hapa tu.
Kwani uko serious nimechelewa na hii kutembea nimetembea haraka?
Usicheke na yeye amechelewa. Si umelia?
Nadi umelia? Eh?
Usicheke kukaa. Lia.
Mwambie.
Hapa mahali penye mimi naenda dakika 2 hapa anachelewa hivi.
Eh.
Aide.
Siri mimi hata nimechelewa minutes na wewe mwenye unachelewanga masaa.
Mimi nikienda hapo kununua kitu nachelewa.
Eh.
Aide.
Baba mimi nimekawia kweli? Serious?
Hapo bana mimi nakimbia kama dakika 2.
Baby surely nimekawia wapi?
Wewe bwana je, inaweza umba mtu imuue. Ama huyo mama hajakuwa. Umeenda hadi tao.
Au kufanya?
Ai, hiyo muda yote baby.
Baby nimekawia wapi? Wewe mwenyewe utaendanga.
Hadi mtoto unaona nimekuwa na bedroom huko. Umetupata wapi? Kitu bwana ukiendea unaharakisha haraka bwana.
Sasa nimekaa wapi huko na tu nimeenda hapa haraka hivyo?
Mimi dakika 5 mimi siwezi hapa hapa hapa. Dakika 5 haziwezi isha kama niko hapo kwa njia. Kuja uchukue mtoto mpike naye huko. Mimi sasa nimetaka kufanya kazi. Aide, kana mama yako. Dira mwana shika mtoto bwana.
Nakuja.
Aide, nataka kukopi mama pesa. Wewe pia ukienda kwa utakuwa unachelewa kama mama yako, si ndio? Hata hii fanya hivi. Shika mkae na mtoto huko anataka kufanya hapa kitu bwana.
Kuja.
Hapa tuko barabara ndio ulikuwa unaendea hizi vitu.
Babe utakuwa unaenda mwenyewe basi. Ah.
Hmm? Hata jali ni jai kama mtu inaweza muuma hapa.
Sasa kwenda tu nimeenda hapa haraka hivyo. Kwani naweza kuwa nimepitia tu penye unasema nimekaa tu kwenda tu nimeenda hapa saa hii.
Ah, hiyo bwana sio mzuri. Hebu kuja hapo uniambie penye umekuwa umepitia. Baby, kuja hapa. Juu kama hapa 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 tu hapa. Huyu mama. Ah. Utaki kuniambia penye umepitia?
Sasa babe hapa tuko barabara, mtu anaweza kuwa amekaa wapi? Hebu angalia ile time yako kwa uliangalia nitoka hapa saa ngapi?
Sasa simu inanionyesha 15 minutes bwana, surely. Eh?
15 minutes hapa tu kwa barabara, kwani naweza kuwa nimepitia hapa?
Ati mimi nitakuwa naendea. Unajua sasa wewe mtu anataka kucorrect kitu, unasema mimi nitakuwa.
Sasa ukorect kutoka tu nimetoka hapo kusonde mambo akao.
Sasa maneno gani? Sasa venye nimetoka hapa mimi nimekuwa na maneno.
Hapa tu kwa barabara tu hapa tu iko na nimeenda haraka na kurudi tu tayari.
Mimi hii najua mimi naenda hapo dakika 2 nimerudi.
Mimi kama pengine uko tu na maneno yako.
Sasa maneno yangu aje?
Sasa kwa barabara mtu anaweza kuwa ameenda alafu akafikia wapi?
Unajua mimi ningekuwa najua singekuwa na kuulizia, but sasa sijui ndio maana naulizia. Yaani what happened hapo kwa njia?
Kwani hapo tuko barabara nimekaa masaa ngapi babe shwari?
Na nilikuwa hapo tu na kazi ya kufanya, mtoto ana kama itakuwa hivyo bwana, hiyo sio mzuri. Huyo mama amekuwa ni umenunua kwa huyo mama?
Ni mama tu tunabaiki kwake.
Ah, kama ni hapo bwana, kuna mahali umekuwa.
Ni sawa basi kuna mahali nimekuwa.
Si ungesema tu hivyo basi mapema. Tuache story mingi. Juu mimi muda yenye naendanga hapo na venye umeenda. That's why niko naulizia. Hata mtoto ametaka kulala wapi?
Kabla kama uende chini.
Mtoto amelia sana. Kuka. Umelia. Kitu ya kusema tu ukienda mahali jua.
So wewe vile nimekuja kwa bedroom nimekuuliza. Sasa vile nimekuja kwa bedroom nikakuuliza analia ukasema hapana mko tu hapo. Sasa tena sasa hivi umechange ati alikuwa anasumbua.
Sasa ulikuwa unataka umpate kama analia. Si umetupata bedroom.
Sasa mimi nimekupata kwa bedroom na yeye nikakuuliza kwani Aida analia anasumbua?
Nimeenda naye huko ili juu alikuwa anasumbua hapa ndio nikaenda naye huko. Eh? Hata umepata nikipuliza puliza haka kitu.
Na si nimekuuliza kama anasumbua ukasema hapana mko tu hapo. Sasa imekuwaje tena ati alikuwa anasumbua? Sasa uko na zako useme.
Si ati niko na zangu. Najaribu tu yani kuelezea. Ukienda mahali jaribu yani enda tu mahali penye umetumwa, ukimaliza alafu kama ulikuwa na shughuli nyingine ndio unaenda baadaye. Si
Sasa shughuli gani yenye nimeshinda hapa kwa nyumba nikakosa kufanya ndio nimeona kufanya saa hii.
unashangaa.
Utakuwa unaenda mwenyewe ndio unaendanga.
Mimi hapo but ni sawa tu juu nilikuwa nataka kujua, nilishangaa ni sawa. Hiyo maneno acha iishie hapo. But next time urekebishe. Acha tu ishie hapo, nilikuwa naulizia tu. Juu hiyo muda nimechukua hiyo sio mzuri. Umesikia?
Maybe weka uko na zako si useme tu nini sasa unatafuta tu mtu maneno saa hii.
Sio kutafuta maneno. Mimi nikiwa na maneno mengine mimi nakwambia tu, si ati sijui nikiwa na maneno mengine.
Mungu yuko wewe.
Kama niko na maneno I just tell you. But I'm just saying ukienda mahali hiyo time yenye umechukua hapa, hapana, nimekataa.
Mpaka nikuletee doni.
Hope umesikia hiyo.
Mbona uko na sahani zako tena?
Haya, ni sawa. Hiyo maneno imeisha. But hope umenisikia. Sawa. Sasa kuambia unasema ati Mbona hata mimi mtoto alikojelea nguo nini? Nakwambia unasema ati.
Sasa babe uko na sahani zako hapo kwa barabara tu mtu anaweza kuwa amemaliza time gani kutoka nimetoka hapa hata tu 10 minutes sijaisha.
Usome ninakwambia mimi ndio okay sawa, mimi ndio niko na makosa. Sawa. But cha kusema tu next time usifanye hivi. Utaona ni kama maybe nimesema kwa ubaya nimekukasirisha, lakini next time usirudie hiyo mchezo.
Babu utaanguka. Eh.
Kimbia mahali dakika moja mbili, fanya kitu yenye imekupeleka, rudi ndio ufanye shughuli zingine. Aide kuja huku. Sawa.
Nakukalia idea.
Point at home. Tena sasa siku ingine utafanya hivi. Aide, wewe mzima. Tumekaa hapa, mtoto nimekamweka hapa hata chini acheze wapi?
Wewe vile nimekuja nikawapata kwa bedroom, si nimekuja Aida anasumbuka semaje?
Ah. Mahali pena dakika mbili. Ah, but ni sawa tu. Sijui ni sawa. But tumeelewana hapo. Baadaye niko serious, ati niko na juu. Yeah?
Wewe mtu useme kuku kuna visirani zako ah.
Sawa. Mtu akikwambia kitu ako na visirani. So nikiona kama kitu kama haiendi vizuri sifai kuambia ati visirani.
Si kitu tu ukiongelelea once na inaisha hivyo. Nani ukole donga sa mnini kuloma lome ndio.
Sinataka tukubaliane. Sinataka tukubaliane ya kwamba yes ndio niachane nayo. So ninakwambia unasema kama niko na maana yangu naona. Sinataka ndio useme nilichelewa ama iishe tumalize hiyo story. So juu tukiacha story kama ina hang sasa tutajua aje nani.
Si umeshaongea, umeongea nimeisikia.
Okay, sawa, nimetaka hiyo. Okay. Kukaa kule
Umemaliza?
utakuwa unaenda na mtoto.
Haina shida. Wewe utakuwa unaenda mwenyewe.
Kasirika tu hapo. But yangu yameisha. Until next time. Kukaa.
Si umeze nitakupatia ndio hiyo. Meza.
Hata kupatia na wewe kuli.
Nimekula.
Kenye ilikuwa prank, nilikuwa nataka kuona. Aidebe tula kukaa. Kukaa. Aide, ukoje kukaa? Bwana wanacheza na kukaa hapa vizuri. Bwana nataka kuona bwana how you react. Ulikuwa unataka kulia? Eh?
Nataka kujisumbua.
Hebu angalia penye nimeficha kamera mahali, hebu angalia. Woo! It's a prank! I mean, it's a reaction. Ni
Oli muntu lidda.
Aide mambo. Ende ukae kwa ile kitu ndio onekane vizuri kwanza. Tumalize video. Ende ukae pale ndio ukule tumalize video.
Hata na mazee mtu appetite.
Kaa pale.
Nilikuwa naona kazi yako, ulikuwa umetupa mafuta yangu wapi?
Baadaye Aide ametambaa bwana.
Chata mchana ni nini tukiwa na hapa mchana.
Tena sio na tumbo na hivi tu.
Na si pia asubuhi walikuwa anafanyiwa.
So tukaelewana na Aiden.
Ndio akanifikia huko.
Tunataka tu prank mama. Yaani tuone mama ana behave aje. Nikauliza Aiden tufanye nini?
Aidha huwezi niambia.
Unaona vile amefurahia. Tufanye nini? Akaniambia aweke kamera mahali utaona. Aiden alikuwa amekaa hapa.
Babu huwezi niambia.
So nikasema venye umeenda kununua, acha niseme umekuwa wapi hiyo time yote. Nikaweka kamera pale. Hebu salimia.
Hi guys. Hope you're doing good.
Umeogopa?
Mwe kwenda.
Ulikuwa umejua?
Mimi hata sikuwa nimejua kitu ulikuwa unaniboa. Nilikuwa nimeanza kuboeka.
Ona Aide wenye. Aide.
Babu huwezi niambia. Huwezi niibia siri wewe. Huwezi niibia siri wewe.
Aide uko sawa bwana. Tumepanga na Aide kitu.
Ni mabaya.
Na nikaficha hapo nikafunika vizuri sana. Unaweza jua kuna kamera.
Huwezi, si umeweka mahali unaweka jaketi yako kwa kiti yako ya job. Sasa mtu anaweza angalia huko.
Na nikaenda na hii remote juu nilijua maybe nikiacha hapa utakuja usongeshe muziki.
Mimi nimekuja nikapata iko nini, sound iko chini, umewasha bulb, nikajua maybe mlikuwa mnatoa TikTok.
Tukasema hata twende huko na Aiden, nitasema alikuwa analia. But this video nilikuwa nataka kuona reaction yako na react aje.
Sasa mnaniboa.
So guys, tumempata leo clean, unplanned, unpredictable. Yaani tu hivyo mimi na Aiden tukapanga ikaingiana. So that's our video. Maliza video baby. Ama
Ulikuwa na nini ya kuniprank leo ama?
hakuna mimi nimeweka si nimekuja tu hapo ukasema unaenda kununua, mimi nikasema acha niweke. Uko na kitu ya kusema?
So guys, amenipata, nimeitikia. Ni sawa tu, haina shida. Comeback is real. Thank you so much for watching our video, guys. For the new subscribers, The BevE Show, like, comment, and we shall appreciate you so much.
Leo tumempata.
That's what I can say.
We. Hebu nione nikuona hapo. Ai, iko fiti.
Iko poa?
Iko fiti. Yeah, tumempata Timboni. Unaona ndio huyo na Aiden pale.
Sawa tu. No problem.
Good.